Bante, sasa vipi, unazungumzaje kuhusu hiki cha Kongo na Rwanda kutuhumiana hiki?
Ni kweli kabisa kabisa, 100% bila kuficha. Nataka nikuulize, vifaa vyote vya kivita vile vimeingilia wapi? Hawana bandari, hawana ziwa kusema, hawana boda ya kusema vimeingia, vimepita wapi hivyo vifaa? Vimepita Tanzania, maana si ndio tumepewa. Vimepita Zambia, vimepita wapi? Vimepita wapi? Burundi, vimepita Rwanda, kwa sababu wao ndio ina maana ni vifaa vya nchi yao. Ni kama M3 walikuwa wanaviagiza kutoka nje kutokana na madini wanayopata, basi vilikuwa vinapita Rwanda. Lazima Rwanda ituhumiwe kwa sababu wewe umeona ndege za kivita zile, umeona silaha zile, ndege za kivita zilikuwa zinaingia wapi? Zimepita katika uwanja gani? Airport ipi? Hawana airport, hawana chochote. Lazima kuituhumu Rwanda, na wale pia ni Watusi, lazima ulijue hilo. Ni sawa na wewe labda Mzanzibari au Mtanzania bara, au tuseme labda Mnyakyusa, unamsaidia Mnyakyusa mwenzie aliyeko ng'ambo Malawi kule, maana Malawi kuna Wanyakyusa.
Pengine vimepita kwa njia ya kinyemela.
Sasa huyu Mtusi ni moja kwa moja, wala bila kuficha, bila kificho. Ingawa kweli tunakubali kabisa wale Watusi wamezaliwa katika ile nchi ile. Mkoloni alipokuja kukata mipaka hii alifanya makosa. Nimewahi kukuongea katika kipindi hiki. Aliwakata Wajaruo wa Tanzania na Wajaruo wa Kenya. Tumekatwa kule kuna Wajaruo, huku kuna Wajaruo, huku kule kuna Watusi na huku kuna Watusi. Sasa wewe Mjaruo wa Kenya akipigwa, unafikiri Mjaruo wa Tanzania haumii? Yuko tayari hata kuvuka. Mmasai wa Tanzania na Mmasai wa Kenya ni kitu kimoja. Wewe piga Wamasai wa Kenya wakikimbilia huku, Wamasai wa Tanzania wataenda kule kwenda kuwasaidia tena bila kufuata sheria hata za nchi. Wao wanapita polini tu kuwasaidia wenzao. Kwa hali hii ni Rwanda 100% ndio imesaidia wale watu. Wamepata wapi silaha? Zimepita wapi? Wewe leo utapita mpaka gani? Utapita na kifaru, utapita na magari ya kivita uliyaona yote yale, unapita wapi? Ndege za kivita uliziona angani zile zilikuwa zinatua viwanja gani?
Michael Bante, tukushukuru sana kwa muda wako, na wakati mwingine tena tutakurudia, yes, ili tuweze kujadili kuhusiana na haya yanayoendelea kule nchini Kongo.
Sasa tuwe tunajadili mambo haya.
Asante sana Bante.